Maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tuanze na hili. Mkaguzi wa bajeti Nancy Gathungu sasa amelalamikia kupuuzwa kwa mapendekezo ya ukaguzi yanayotolewa na afisi yake kwa serikali za kaunti, akisema hilo linachangia ukosefu wa uwajibikaji na hata kudorora kwa utoaji wa huduma. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa afisi za mkaguzi wa bajeti eneo la Mashariki, amesema ripoti za kamati za bunge zinaonyesha kuwa asilimia 21 pekee ya mapendekezo aliyotoa yametekelezwa, akisema idadi hiyo inaonyesha kutojitolea kwa afisi za umma kufuata mapendekezo hayo ya ukaguzi, akitaja kuwa hilo ni kizingiti kwa uongozi mzuri.
When you're signing contracts for constructions or for projects, ensure there is an exit clause for the government entity signing that project. Because when you don't have that, and the contractors start playing monkey business with the construction, then you have no value for money, and you spend 6 years with a building that is not complete. And I hope as you deliver more for this country, you will also ensure that you have controls that protect you, so that you do not take on projects that have not been exited properly, and you start now being sued on your own behalf while you are assisting county governments or other public sector entities in completing their reports. Ensure that you do due diligence. It is through the implementation that the public can benefit from effective service delivery, and there can be improved transparency, accountability, and good governance. And with implementation of recommendations, this will enable us build stronger systems, deliver better services, and most importantly, sustain the trust of citizens.
Na bila shaka nataka kuzungumzia masuala ya